Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, karibuni katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan, ambayo mada yetu ya leo tutazungumzia ukarimu na sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisifika kwa sifa ya ukarimu. Hiyo ndio sifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukifika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, basi ile sifa ya ukarimu huwa inaongezeka zaidi, na likifika kumi la mwisho ndiyo huongezeka zaidi. Hivyo basi sifa hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mafundisho kwetu sisi. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tuwe wakarimu, japo kwamba hatuwezi tukaufikia ule ukarimu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watakiwa na sisi tujitahidi kadri tunavyoweza ili kuwa wakarimu. Na ukarimu maana yake ni kutoa sadaka, na sadaka ni ibada, ibada ambayo ina fadhila nyingi sana. Kwa kutoa sadaka unafutiwa madhambi, kwa kutoa sadaka huondolewa, yani sadaka inafuta au inaondoa ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sadaka ni ibada tukufu, na sadaka siyo ibada ambayo inawalazimu watu ambao wana kipato cha juu tu, kwa lugha nyingine kwamba sio kwa matajiri, bali sadaka kila mtu anaweza akatoa sadaka. Kwa hivyo tunasisitizana tujitahidi kutoa sadaka, hasatan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mathalan, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumzia sadaka katika njia tofauti, akafikia kusema wa imatatul adha ani tariq sadaka, kuondoa kitu ambacho kinakera katika njia ni sadaka. Hivyo ukiona huna mali ya kutoa sadaka, basi ukipita njiani umekuta jiwe, umekuta mwiba, umekuta kigae, ukakiondoa, kwa hivyo utakuwa umepata ujira wa sadaka. Basi tujitahidini katika kufanya haya mambo ambayo yatatukurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo hayo sadaka katika kila njia. Kuswali rakaatani za salatu dhuha pia ni jambo kubwa ambalo linaingia katika fadhila za kutoa sadaka. Kufutarisha inaingia katika sadaka. Kwa hivyo tujitahidini ili tufikie katika daraja hii ya uchamungu kwa kutoa sadaka kwa wingi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na iwe ni funzo kwetu sisi kuendelea na kutoa sadaka katika miezi iliyobaki. Isiwe tunatoa sadaka katika mwezi mtukufu tu wa Ramadhani, bali iwe Ramadhani ni mwezi wa kujifunza, na ikimalizika Ramadhani tuwe tunaendelea na kutoa sadaka na kufanya mambo mengine ya kheri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, ili tuwe katika miongoni mwa waja waliofaulu kwa kuidiriki hii Ramadhani. Na wafakana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.